Haya, jambo jingine sasa, wakati naenda kusoma message za watu, watu tunaokaa nyuma ya hivi vipaza sauti na hizi kamera na kalamu hizi tunazozishika, tuna uwezo.
Kwa hiyo jingine wewe unaongeza jingine.
Tuna uwezo. Siza, unajua unapokaa nyuma ya kipaza sauti, nilikuwa nawafundisha wakati fulani, nawaambia wewe unapokuwa nyuma ya kipaza, ukifungua mdomo wako kuongea redioni, ujue hicho unachokiongea kuna mtu ana master ya hicho kitu.
Kabisa. It's true.
Kwa hiyo unaongeaje? Unaongea nini? Shubamit.
It's true.
Hawa watu wana uwezo. Tuna uwezo, Siza.
Mimi ukiniuliza hilo swali KP, nitakujibu kwa namna mbili. Moja, nitakwambia kuna wenye uwezo wengi sana.
Sawa.
Tunao ambao hao nao ukichukua wenye uwezo nao na kuna matawi mawili yanazaliwa. Kwa wale wale wenye uwezo. Yaani kuna wenye uwezo lakini matawi yao mawili ni kwamba matawi matatu. Kuna wenye uwezo na anakwenda front na uwezo wake na anafanya kazi yake vizuri kwa weledi, anasaidia nchi. Kuna ambao wana uwezo lakini anaamua kuwa lack of a better word, siku hizi wanaita machawa. Si ndio hivyo?
Kwa sababu gani?
Umeenda umepokea kiposho, umetumiwa Umetumiwa hela na Masudi.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ndio useme ndio.
Yes.
Kwa nini? Kwa nini anapokea bahasha kule?
Sasa hiyo si mambo Hapo sasa mambo ni mengi hapo.
Kuna kitu nyumbani hakiko sawa. Siza, mkeo unafikiri kwa nini anaweza akapokea hela ya mtu mwingine? Jomba ugali nyumbani.
Ndo si ndo hizi changamoto tulikuwa tunaziongea.
Tamaa ipo.
Yes.
Tamaa ipo kwa sababu pia hilo nao sasa hapo tunajichanganya wenyewe. Kwa sababu kweli unaweza kaa unakula ugali na matembele. Ndio upasi kuisaliti ndoa yako kwa sababu hiyo.
Unataka pizza.
Unataka pizza. Kosa ukitaka pizza.
Sasa tusiende huko Masudi. Huko tutapotea. Yaani huko naona kabisa tunapotea. Lakini bottom line,
kwa nini unapokea? Kwa wewe una weledi. Ngoja, weledi wako sasa unakuwa compromised na bahasha ya kaki.
Yes.
Kwa nini unapokea bahasha ya kaki?
Sasa hapo
huko unakotoka wanajua kwamba wewe unaweza ukapokea bahasha ya kaki.
Lakini sasa hapo pia KP mambo ni mengi. Kwa mfano kama umeona mjadala mkubwa sasa hivi unaoendelea wa vyombo vya habari, kumbe kuna vyombo vya habari vingi sana ambavyo havijalipa Umenielewa?
mishahara. Yeah.
Tuwe uhalisia Masudi. Una mke, una watoto, unapanga nyumba, hujalipwa mshahara miezi mitatu, miezi minne, miezi mitano. Kuna media tumeambiwa zinakwenda mpaka miezi 6, miezi 7.
Kwa nini hazilipi mishahara?
Ngoja basi sasa unanipeleka puta. Tukae kwanza kwa mwandishi ulikuwa unahoji kwa nini anapokea bahasha? Huyu mtu anaachaje kupokea bahasha Masudi, mtu wa kweli?
Nakubali.
Anaachaje kupokea bahasha? Ana survive vipi? Na utosema acha kazi katafute nyingine wapi?
Kama hajalipwa, kwa sababu kuna swala la mshahara hautoshi na kuna swala halipwi kabisa.
Yote mawili.
Naomba nisome messages. Da, bro, mbona kama hivi? Aya, huyu anasema huku kwako mimi ndo naziona message.
Okay.
Mimi huko sizioni.
Haya, twende
Umeelewa? Huyu anasema kwamba mnaongea ukweli. Beka anasema mimi kila nikiwasikiliza Siza na KP tangu kwenye PB lazima niondoke na kitu. Asante. Lema anasema, Lema Guide anasema media zimewekewa obstacles nyingi na vitisho, ndio maana wanakosa ushawishi kwa wananchi. Tatizo lipo kwa ngazi za juu. Nicholas Msigala anasema tofauti redio za South Africa ukizisikiliza wanaongelea sana matatizo ya watu, tena wanakosoa serikali na sio kwa ubaya au kukomoa, bali ni kujenga, lakini ndugu zetu walio juu hawataki ukweli huo. Teachers Charity Foundation ameweka link hapo, sijaelewa. Egon Haule anasema KP na Caesar, naombeni msaada wa kunielewesha kuhusu ithibati kwa waandishi wa habari, maana ninaona idadi huwa inapungua kwa kivuli cha ithibati. Sawa, tutakuja kuwatafuta watatuelezea. Gadiel Gabriel anasema shida inaonekana mnapangiwa cha kuwahabarisha wasikilizaji na si habari mnazokutana nazo katika jamii. Waandishi mnajikuta hamsemi ukweli ambao wanajamii Wanautaka. Amani Mkemo anasema media iliyo na nguvu ya kuisemea serikali na ikafanikiwa kupewa sikio na wananchi, basi hata ikiongea jambo zuri la serikali, wananchi tunapokea na tunaamini na tunaelewa bila ya kupinga. DJ Mo anasema ongereni. Official Nu anasema tatizo viongozi wa nchi za Kiafrika hawapendi kuambiwa ukweli, wanaamini kuminya uhuru wa vyombo vya habari basi ndio mapungufu yao hayatowekwa wazi ili waendelee kuwepo madarakani kwa maslahi yao. Gadi Gabriel amerudia amesema kiongozi bora ni yule anayepokea maoni ya kukosolewa na asiye anayekasirika kukosolewa. Uendelee kuzisoma wewe Siza. Director mkubwa hapo kwenye Uwezo, wekeni hata matawi 10 kaka. Kwenye Uwezo anasema director mkubwa wekeni matawi hata 10, umeweka mawili.
Niliweka mawili.
James Nguti anasema mpo vizuri sana ndugu zangu, wakitokea 20 sawa. Aha, haya. Gura ID anasema wenye uwezo wamekaa pembeni wakawaacha wasio na uwezo waweze tatizo. Okay, Magodoro bei kiwandani anasema ukweli ni kwamba hakuna aliye salama, kila kitu maelekezo kutoka juu, uweledi umepungua katika kila sekta, ushauri kuwa tayari kuwajibika, la sivyo nchi hivyo. Haya, kaka Masudi, huyo backbencher ni mtu anayejulikana Mega Vision Eye Clinic, mtaalamu ndio anakufanya uweze kutuona.
Anaitwa Nogo.
Anaitwa Nogo. Official anasema tatizo fikra za viongozi wetu, kila anayewakosea ni upinzani. Joyce Metson anasema topic ya leo nzuri. Jack anasema yani sasa hivi mpaka vipindi vya michezo viko controlled. Anasema hivyo. Veterinary Services anasema mimi naona maslahi ya kisiasa ya upande mmoja ndiyo yamelazimisha media kupendelea upande mmoja na kupoteza mvuto. Beka anasema kwani huko juu ndio wapi? Kila kitu juu juu ndio wapi? Ndio maana nikakwambia wakati mwingine mimi nakwambia kwa experience niliyokuwa nayo kuna wakati namba moja sio tatizo. Kwa sababu kuna watu hapa wanataka waonekane wanafanya kazi.
Tena unaweza kusema sio kuna wakati unaweza kukuta sehemu yani muda mwingi kabisa.
sehemu kubwa Umeona? Kwa sababu mimi nikija na mkwala nikikwambia nimepata maelezo kutoka juu utaogopa. Juu wapi? Unaona bwana. Idris anasema sekta ya habari imeangushwa na wenzenu, baadhi walioamua kutumikia matumbo yao kufikiria, na hivyo matokeo yake ni kukosa weledi na hatimaye uchawa umetake over, na ni hasira kwa nchi na taifa, na ni hasara kwa nchi na taifa kwa ujumla. Hapo sasa utakuja kuniambia kwa nini media inashindwa kulipa mishahara? Utakuja kuniambia kwa sababu lazima utufundishe media inapata wapi hela?
kabisa Yes, inapataje Yes.
hela? Sawa. Ukiwa kiongozi unatakiwa kukubali kukosolewa ili uweze kujenga. Ana haya. Sokomoko moja anasema sababu za media house nyingi kufa ni nyingi. Moja, kuogopa kudhibitiwa na serikali. Mbili, kukosa utawala bora kwenye media house. Ili nalo pia ni la msingi.
Okay.
Sawa. Ndio maana hata mishahara hawalipi. Tatu, waruhusu miliki wa media by joint venture. Okay. Aya, nasoma hapa ya mwisho GGN 27 namba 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 KP, maswali yako yale mawili bado hayajajibiwa na Caesar.
Atukumbushe yapi?
Nadhani tuliko wapi tulikoangukia na lipi jingine niliuliza.
Mwambie atukumbushe hapo.
Tukumbushe hapo tuweze kuyaweka haya.
ili Aya, KP umesema pati gani ambayo unataka tu
media
inatengenezaje fedha?
Inatengenezaje fedha?
Ili ilipe mishahara.
Kwa sababu sio watu wote wanajua. Gazeti utalinunua. Of course hata ile buku yako unaonunua gazeti usifikiri ndio inatosha kwenye mshahara katika hali ya kawaida.
Yes.
Isingeweza kutosha.
Yes.
Si ndio? Twende.
Kwa hiyo kuna namna mbili ya media kutengeneza fedha, KP. Kuna namna ya, kuna moja media kuchukua fedha kwa watu wanaoleta matangazo kwa maana ya makampuni, taasisi za serikali, zisizo za kiserikali, za kimataifa na mengine mengi.
Matangazo.
Matangazo kwa ujumla wake. Alafu pili, njia ya pili ni kuchukua pesa kwa wananchi wenyewe.
Okay.
Hii ya kwanza ndiyo njia ambayo media nyingi zinatumia, kwa maana ya kwamba wewe kuiona labda TV yake ama kusikiliza redio yake, unasikiliza bure au unatazama bure au lipii.
Lakini yeye katikati utasikia tangazo la mtandao wa simu, utasikia
tangazo ambalo wewe linakusaidia wewe msikilizaji.
Yes.
Kwa sababu ndio utajua kama kuna bando, bei zake, kuna kiwanja kinauzwa.
Kuna bando, kuna nini, Yes.
Maanake ni mfumo ambao umetengenezwa unategemeana.
Unategemeana.
Yaani wewe pia unapata taarifa za aina mbili. Unapata taarifa kujua kinachoendelea duniani na nchini kwako, na unapata kujua nini kinauzwa wapi. Matangazo ya biashara.
Yes, na wakati huo huo hao wanasaidia sasa ile radio ama TV ipate fedha ili iendelee kukuletea huduma ya habari. Huo kwa hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni njia ya zile media ambazo zenyewe unalipia.
Katika ving'amuzi.
Katika lugha nyepesi kibongobongo tumesema ni kama unafanya ving'amuzi. Ehe, unalipia alafu na hiyo. Kwa hiyo kuna online wengine unalipia na vitu kama hivyo, unatengeneza fedha unapata. Hizo ni ndo njia kubwa mbili. Sasa hii media zetu nyingi tunazozijua Bongo zimekuwa zikitumia njia ya kwanza ya matangazo.
Ya matangazo.
Wewe unasikiliza na kutazama bure, lakini wao wana benefit kwa kupitia matangazo. Sasa ili huyu alete matangazo, yani ili mtandao wa simu leo Vodacom, Airtel, Yas aseme nampelekea, napeleka kipindi fulani kuleta tangazo, ni lazima yeye ajiridhishe kwamba hicho kipindi chako kinawafikia watu na kinaaminika.
Kinawafikia watu wengi, yeah.
Mambo mawili, ili nikileta taarifa yangu pia iwafikie watu wengi na iaminike. Kwa hiyo wewe mtaji wako kama media ama kipindi ni lazima uhakikishe watu wengi wanakusikiliza na watu wengi wanakuamini. Ndio maana sasa tunakuja kurudi kwenye topiki yetu kwamba inapokuja media kuwa imepata shida ya kwamba ina watu wachache wanaoisikiliza na watu wachache wanaoiamini, maana yake ni kwamba hata hao wanaoleta matangazo wanapunguza kuleta matangazo, wanatafuta njia mbadala, watapeleka labda kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo.
Ukianza kupoteza mvuto.
Ukianza kupoteza mvuto, kwa sababu wao wanachotaka uwe na mvuto ili tangazo lao liwafikie watu wengi na liaminike kwa watu ambao wanakwenda kulisikiliza ama kulitazama.
Watu wengi zaidi.
Upande wa kununua, zipo media ambazo zimefanya vizuri na wamekuwa wabunifu, wameona kwamba bana, sisi wacha tukomae kwa wananchi, na lakini pia ni the same, ili mwananchi, jifikirie wewe, ili upate mpaka ushawishike kulipia king'amuzi. Kuwa na king'amuzi ni jambo moja, kulipia kila mwezi ni jambo jingine. Ni lazima ile media iwe inakupa vitu konki
mpaka useme hii mimi niko tayari kulipia.
Mimi niko tayari kulipia. Ndio maana unaona media houses kama Azam wanatumia billions of money kununua TV rights, kununua ile haki ya mpira, Mipira na vitu kama hivyo.
Kwa ajili ya mipira na kadhalika.
Kwa hiyo hii part ya content inaenda pande zote mbili. Kwa hiyo pakiwa na shida kwenye maudhui ambayo mnayapeleka, ni lazima automatically chombo cha habari kije kupata shida kwenye mapato yake.
Kuna siku
Kikipata shida kwenye mapato ndo utasikia hizo shida nyingine zote, sijui mishahara, Yes.
Mishahara. Kuna siku tulikuwa tunazungumza ukanitajia kitu kimoja cha msingi sana. GHARAMA za uendeshaji. Unajua, ngoja nikupe mfano mmoja. Ukipita IPP pale kwa marehemu Mzee Mengi, lile eneo lile ukiliangalia, unaonaga yale madishi yale na manini na manini na madude yale, si ndio?
Yes.
Na yale yalisimikwa miaka kadhaa iliyopita kabla teknolojia hii Haijabadilika.
Haijabadilika.
Si ndio? Maanake madude kama yale sasa, ile ni gharama ile, Au sio?
Kubwa sana. Kubwa sana.
Eh? Inawezekana ni gharama ambayo iliingiwa mara moja mara ya kwanza na iko ambayo ni endelevu.
Ni endelevu. Kuna gharama ya kufanya maintenance. Yes, kwa maana ya kwamba unajua Masudi, teknolojia jinsi ambavyo inakwenda huwa mara nyingi teknolojia kwenye kuwa bora huwa inaongeza ufanisi, lakini pia kuna namna huwa gharama zinapungua.
Inapungua.
Yaani ukiangalia vitu vingi vya kiteknolojia, Masudi, zamani, hata zamani miaka hiyo kompyuta zinaingia kwa mfano, si unaweza ukakuta kompyuta ulikuwa unanunulia bei ya gari, si ndio hivyo?
Yes.
Sababu ni kitu kipya yani hivyo, lakini baadaye zikienda zimekuwa nyingi hivyo, bei zinashuka.
Sasa maana yake ni kwamba
Kwa hiyo the same kwenye media hizi traditional pia gharama zake za kuendesha ni kubwa sana kusema ukweli.
za uendeshaji Mpaka media za sasa hivi, maanake ukiachana na ukiacha kwa IPP, vile vitu viliwekwa kabla, alafu zikaja hizi kwa sababu kama cloud zilikuja baadaye, si ndio?
Yes.
Hawakusimika vitu kama vile, lakini bado vilivyopo sasa pia vinavyohusisha minara na nini vina cost.
Gharama ni kubwa. Kwa mfano KP kuendesha redio Ili redio yako iweze kusikika nchi nzima, Masud, ni kwamba kila nchi, maana kila mkoa, Kila wilaya ikiwezekana, una mnara, una yale madishi umefunga Transmitters.
Kila mkoa. Na ule mnara sio wako. Kuna minara unayoikuta.
Na minara kuna ambao unatakiwa ujenge uweke na transmitter zako, na kuna minara ambao unaikuta una kodi. Labda mnara wa simu unaenda unafunga transmitter zako, unakuwa unalipia kila mwezi. Kwa hiyo in short ni kwamba gharama ni kubwa sana. Ndio maana Masudi, kuna nchi ambazo kwa kutambua kwamba